6, by reason of what happened, the church expanded.
Matendo ya Mitume 6, kwa sababu kile kitokea sura ya 5, na wakakusanya mashemasi na wakawekea mikono juu yao.
And they gathered some deacons and they laid hands on them. In Acts chapter 7, the heavens opened and Stephen saw Jesus standing at the right hand of the Father.
Mathayo, mbingu zikafunguliwa wazi. Stefano akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Baba.
In Acts chapter 8, after they casted lot on Paul,
Matendo ya Mitume 8, wakisha piga kura kwa Paulo,
after Stephen was murdered,
Stefano alipokwisha kuuliwa, Paulo alikuwa njiani kwake.
Paul was on his way. In Acts chapter 9, a light came on his way and said, Paul, why persecuted thou me?
Matendo ya Mitume, nuru ikatokea na njiani kwake, na Paulo, mbona unaniudhi Paulo?
It is hard to kick against the bricks.
Ni ngumu kupiga michokoo.
In Acts chapter 10, a man fasted.
Matendo ya Mitume, mtu kuna ile mtu ile anaomba,
His name was Cornelius.
jina lake ni Kornelio.
And God spoke.
Mungu akanena, Petro akaenda kwa nyumba ya Kornelio.
He said, Peter, go to the house of Cornelius. In Acts chapter 11, by reason of the character of the believers, for the first time they were called Christians.
Matendo ya Mitume 11, kwa sababu ya tabia ya Wakristo, maana wakafanyika Kristo mara ya kwanza.
In Acts chapter 12, the Bible says Herod stretched forth his hand and stood up against the church.
Katika 12, Herode akanyosha mkono ili kuwatesa kanisa, lakini wakaomba watu, malaika akashuka akamwokoa Petro kutoka gerezani.
But people prayed. And the angel of the Lord brought Peter out of prison. In Acts chapter 13, he says, separate me, Paul and Barnabas, for this work I've called them to do.
13, nitengee Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowatengea.
In Acts chapter 14, they went to Lystra and they saw a man that was paralyzed, and they commanded him to stand up straight.
14, wakaenda Listro, kuna mtu ambaye alikuwa amepoza, wakamwambia anyanyuke.
In Acts chapter 15, they began to talk about the circumcision of the Jews.
15, wakaongea kuhusu mambo ya tohara
And when they brought the issue of the circumcision, in Acts chapter 16, they entered into a town.
na mambo ya tohara. 16, wakaingia ndani ya mji, mwanamke mmoja akawapokea.
A woman received them. Paul and Silas ministered.
Paulo Sila akahudumu, nguvu zikashuka.
The power of God came upon the land. And Paul and Silas were arrested.
Paulo na Sila wanashikwa, wakaomba, wakaimba, milango ya gereza ikafunguliwa, wakaondoka gerezani.
They prayed. They sang. The prison gate was open. And they came out of prison. In Acts chapter 17, there was a dispute about the resurrection of the dead.
17, kulikuwa na mzozo kuhusiana na ufufuko wa wafu.
In Acts chapter 18, the Bible tells us about a man who had the power of God on his life.
18, Biblia inaongelea juu ya mtu alikuwa na nguvu za Mungu juu ya maisha yake.
But all he understood was the baptism of John.
Alichokielewa ni maandiko, ni ubatizo wa Yohana.
The baptism of John.
Ubatizo wa Yohana, jina lake ni Apolo.
His name was Apollos. In Acts chapter 19, handkerchiefs were taken from Paul and placed on the sick, and evil spirits left them.
19, vitambaa vilichukuliwa kwa Paulo vikaekelewa wagonjwa, mapepo ikawaacha.
In Acts chapter 20, Paul was preaching.
20, Paulo akihubiri, kuna mtu anaitwa Eutychus alianguka akafa.
A man called Eutychus, he fell down, died, and Paul spoke to him, and he came back to life.
Paulo akamwongelesha akamwambia, wewe amka.
What does that tell you?
Ina nini?
Anytime the word of God is going on, anytime a message is going on, something in you dies and something else comes back to life.
Kila mara neno linaenda, kila mara ujumbe unaenda, kitu ndani yako kinakufa na kitu kinaamka.
Anytime the word is going on, something in you dies and something comes back to life.
Kila mara neno linapita, kitu ndani yako hufa na kingine kinaamka.
In Acts chapter 21, the Bible said God gave them a grace.
21, Mungu akawapa neema.
And a man took a girdle and bound himself and said, the man that owns this girdle will be bound in Jerusalem.
Huyu mtu akachukua vazi akajifunga, kusema aliye mwenye hiyo mkanda atafungwa Yerusalemu.
In Acts chapter 22, the Bible says God gave them access and they had helpers with like Agrippa.
22, Biblia inasema hivi, Mungu akawapa uwezo, wakapata msaada.
In Acts chapter 23, certain men bounded themselves together
23, walijifunga kwa kiapo,
and came under an oath and said they will not eat or drink until they kill Paul.
wakasema hawali hawanywi mpaka wamuue Paulo.
In Acts chapter 24, Paul stood before King Festus.
24, Paulo akisimama mbele ya Festus.
In Acts 25, he stood before Agrippa.
25, akisimama mbele ya Agripa.
In Acts 26, he stood before the great king that contended him.
26, akasimama mbele ya mfalme mkuu.
In Acts chapter 27, he was sailing, and the angel of the Lord appeared to him that there shall be no loss of life.
27, alikuwa anauza, malaika akamtokea,
And Paul said, the Lord God, whom I serve, whose I am, has spoken to me.
hakutakuwepo na kupoteza maisha. Bwana sana nampenda Bwana ninayemtumikia, niliye amenena nami, hakutapoteza maisha ya watu.
There shall be no loss of life. In Acts chapter 28, they came to the island called Melita, and a viper fastened itself around the hand of Paul.
28, wakakuja kisiwa Melita, wakapata nyoka akajifunga kwa mkono wa Paulo,
And Paul shook the beast.
and it fell into the fire.
Yule nyoka ikaanguka motoni.
Anything holding your hands, anything holding your wealth, anything holding your marriage, we shake them into the fire.
Kilichoshika mkono wako, chochote kimeshika mali yako, chochote kimeshika ndoa yako, tunakitupa ndani ya moto,
We shake them into the fire.
tunatupa motoni, tunatupa motoni, tunatupa motoni, tunatupa motoni, twatupa ndani ya moto, tunatupa ndani ya moto, twakunguta ndani ya moto, magonjwa ndani ya moto, ming'ang'ano ndani ya moto, kucheleweshwa ndani ya moto, michanganyiko ndani ya moto, tunakunguta ndani ya moto,
We shake them into the fire. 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 Sickness into the fire. Struggle into the fire. Delay into the fire. Confusion into the fire. We shake them into the fire. We shake them into the fire. Fire, fire, fire.
moto, moto, moto.
Be seated. How many of you have a dream?
Hebu na ndoto.
How many of you?
Wangapi wenu mna ndoto?
A dream is a mental picture of your actual future.
Ndoto ni picha ya akili yako kuhusiana na usoni wako.
In life, it is your picture that determines your future.
Ndani ya maisha ni picha yako inaamua usoni wako.
Your picture
Picha yako ama taswira unayoichora inaamua usoni wako.
is what determines your future. When there is no picture,
Wakati hauna taswira,
there is no future.
hauna usoni.
Look at Abraham.
Angalia yule Ibrahimu.
Listen to this, everybody.
Sikiza hili.
You think Abraham did not just sacrifice, was not ready to sacrifice Isaac because he just believed God.
Abraham hakuwa tayari kumtoa Isaka kwa sababu anamwamini Mungu.
When God spoke to Abraham to sacrifice his son,
Mungu aliponena na Ibrahimu kumtoa mwanawe Isaka,
as Abraham received that word,
Ibrahimu alipopokea lile neno,
the Bible says he received it in a figure.
Biblia inasema aliipokea kwa picha.
He knew that God was able to raise the dead.
Alijua Mungu ana uwezo kufufua wafu.
So as he was carrying Isaac to that altar,
Akimbeba Isaka akimpeleka madhabahuni,
in his mind, he already saw the picture that even if my son died, God will raise him up.
ndani ya akili zake aliona hata akifa Mungu atamfufua.
He was going there with a resurrection consciousness.
Alienda huko na dhamira ya ufufuo.
Let me show you something.
Acha nikuoneshe kitu.
When Jesus was passing, a man came to call him.
Wakati Yesu alikuwa anapita, kuna mtu akaja, jina lake ni Jairus.
His name was Jairus. In Mark chapter 5, he said, my daughter is sick.
Akasema mwanangu ni mgonjwa.
As Jesus was going to his house,
Yesu alipokuwa kwenda nyumbani kwake,
the daughter was 12 years old.
binti yake alikuwa miaka 12.
As he was on his way to the man's house,
Akiwa njiani kwenda kwa Jairus, mwanamke mmoja akasikia habari hizi
a woman heard the story that Jesus was on his way to heal somebody who was 12 years old.
kwamba Yesu yuko njiani kumponya mtu ambaye ana umri wa miaka 12.
And the woman was sick for 12 years.
Na mwanamke alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12.
She knew that the anointing of that time was a 12-year-old anointing.
Akaelewa upako ule ni wa miaka 12.
She connected herself to it.
Akajiunganisha nao.
That was why as soon as the girl was healed, as soon as the woman was healed, rather, the girl died.
Haleluya. Ndio punde mama alipona, mtoto wa Yairo akafa.
The girl was healed. The woman was healed, rather, and the girl died.
Mwanamke anapona, mtoto anakufa.
So when Jesus entered into the house of Jairus,
Yesu alipoingia nyumba ya Yairo,
he told everybody to go out.
aliambia kila mtu aondoke nyumbani.
And he switched the anointing from healing to resurrection
Akahamisha upako kutoka uponyaji akaingia ufufuo.
and commanded the girl.
Akaamrisha mfu.
Jesus looked at it and said, this one, I have to address this spirit of death in the language that it understands.
Yesu aliangalia hivi, huyu nitaongelesha roho ya kifo kwa lugha ambayo inaelewa.
So he switched and said, Talitha kumi.
Akamwambia ya kwamba amka,
Talitha kumi.
Talitha kumi, amka.
Young lady, rise.
Binti, amka.
What is dead in your life?
Kilichokufa ndani ya maisha yako,
Talitha kumi.
Talitha kumi,
What is dead in your marriage?
kilichokufa kwa ndoa yako,
Talitha kumi.
Talitha kumi, kilichokufa ndani ya amka uishi.
What is dead in answers? Talitha kumi. What is dead in the life of children?
Kilichokufa ndani ya mtoto, fuka na yaishe
Talitha kumi. The first battle of your dream.
vita vya kwanza vya ndoto.
If you have a great dream, the first you go through is discouragement.
Kama una ndoto ya kigeni, vita vya kwanza ni kushushwa moyo.
You'll be discouraged.
Utaishi kushushwa.
You will see things that will kill your passion for your dream.
Utaona vitu vinaua mori ya maono yako.
You will see things that will kill your pursuit for your dream.
Utaona vitu vinaua mwandamo wako wa ndoto.
Discouragement is when passion is quietened.
Kushushwa moyo ni wakati motisha imekatwa.
Discouragement is depression of spirits.
Yaani kushushwa moyo ni kufinyika roho.
Discouragement is the departure of enthusiasm.
Yaani kushushwa moyo ni kuondolea msisimko.
You wake up and you don't see any reason to keep pushing on.
Waamka hauoni msukumo wa kuendelea kuishi.
You wake up, you don't see any reason to keep pursuing.
Yaani unaamka huoni sababu ya kuendelea kufuatilia ile ndoto.
God said to Joshua
Mungu alimwambia Yoshua,
in Joshua 1:8 and 9,
Yoshua 1:8-9, kitabu hiki cha Torati
this book of the law shall not depart out of thy mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may observe to do all that is written.
kisiondoke kinywani mwako, utakitafakari mchana na usiku, ili uangalie kutenda sawa sawa na vilivyoandikwa, ndipo utafanikisha njia zako na upate ufanisi mwema.
So shalt thou make thy way prosperous and shall have good success. But in verse 9, be strong and good courage.
Lakini 9, iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Be strong and good courage.
Kuwa hodari na moyo wa ushujaa.
Be strong and good courage.
Kuwa hodari na moyo wa ushujaa.
Many people don't know that great men were once discouraged men.
Wewe watu wale watu wakubwa walikuwa wamevunjika moyo.
John chapter 11, verse 4 and 5.
Yohana 11:4 na 5.
You will see something that shook the ministry of Jesus.
Utaona kitu kilitikisa huduma ya Yesu.
John chapter 11, verse 4
Yohana 11:4 na 5.
and verse 5.
5.
And Jesus, bring that up. John chapter 11, verse 4.
Tulete hiyo 4.
And when Jesus heard that this sickness, when Jesus heard, he said,
Yesu aliposikia alisema,
this sickness is not unto death,
haya magonjwa hayaleti mauti,
but for the glory of God,
lakini ili kwamba utukufu wa Mungu,
that the Son of God might be glorified thereby.
ili mwana wa Mungu atukuzwe ndani yake.
Look at verse 5.
Angalia mstari wa 5.
Now Jesus loved Mary and Martha.
Yesu alimpenda Mariamu na Martha.
Go on, verse 6.
Tuendelee 6.
Verse 6.
6.
When Jesus heard that is therefore that he was sick, he abode 2 days in the same place where he was.
Amen. Yesu aliposikia kwamba amekufa akashinda siku 3.
Go to verse 7.
Twenda 7.
Go to verse 7. Go to verse 8.
Twende 8.
Just keep going. Go, keep going. Keep going.
Tusonge, tusonge, tusonge.
Keep going. Keep going. Keep going.
Endelea mbele tu.
Don't stop. Keep going.
Endelea.
Keep going.
Tusonge.
Verse 11.
11.
Then said his disciples, if he sleep, he shall do well. Look at verse 13.
Angalia 13.
How be Jesus speaks of his death.
Yesu aliongea habari za mauti.
Jesus said that this sickness is not unto death.
Yesu alisema hii gonjwa haileti mauti.
And the man died.
Na jamaa kafa.
So this was two things now.
Vitu viwili sasa.
Jesus told his disciples, this sickness will not kill this man.
Yesu aliambia wanafunzi, hii magonjwa haitaua mtu.
But yet the man died.
Lakini mtu yakafa.
That looks like false prophecy.
Inaonekana kama unabii wa uongo.
Right?
Aha.
That looks like false prophecy.
Inafanana kama unabii wa uongo.
So when the man died,
Huyu mtu alipokufa akasema haya,
they said, okay. They kept him in the morgue.
wakamweka kwenye makafani.
Maybe something will happen.
Hakuna labda kitu kitokee.
They buried him.
Wakamzika.
They buried him.
Wakamzika. Haya, uelewi.
They said, this is it.
Akasema, oh, kwisha, kwisha.
So Jesus was not just facing death now.
Sasa si kifo tu.
He was facing false prophecy.
Anakabiliana na unabii wa uongo. Amen. Amen.
It was not just death now, it's false prophecy.
Si mambo ya kifo, huyu nabii ni muongo.
But I thought he said the man will not die.
Si alisema hata kufa.
How come the man died
Imekuwaje amekufa
and he was buried?
na akazikwa? Eish.
This Jesus,
Yesu huyu, Yesu.
we have to check.
Lazima tumchunguze.
But Jesus told them,
Lakini Yesu aliwaambia,
anything I've said about you,
kila ambacho nimeongea juu yako, hata kifo, mazishi haiwezi badilisha.
even death, burial, cannot change it.
Hey!
Death, burial.
Kifo, mazishi.
Jesus said, listen, Elisha did 16 miracles.
Yesu alisema, sikiza, Elisha alitenda miujiza 16.
Elijah did 16 miracles.
Elia alifanya 16.
Elisha got a double portion.
Elisha akapata mara mbili.
Elisha was meant to do 32, but he died doing 31.
Elisha alifanya 31 badala ya 32.
He did 31.
Alikufa mapema. Alifanya 31.
Until the day they were burying a man.
Mpaka siku wanamzika mtu.
As the Syrians were burying a man,
Walipokuwa wanamzika,
and the man's bones touched Elisha's bone,
na huyu mtu akaguza mifupa ya Elisha,
the 32nd miracle happened.
muujiza wa 32 ukatendeka.
Because even death cannot stop double portion.
Hey! Hata kifo haiwezi zuia kile Mungu ameongea juu yako.
Hey! What God has said about me, it doesn't matter how the devil manipulates.
Haijalishi shetani anaihadaa.
You see, apostle, they said I will get married.
Wakati tumeolewa na sijaolewa, kwani kulitoka ina unabii kama Lazaro alifufuka ili neno la Mungu lisianguke mchangani.
And now I'm not married. What is happening? If Lazarus could come to life so that the word of God will not fall to the ground, you will not leave this world without fulfillment.
Hutaondoka duniani bila kutimiza.
You will not leave this world without the fulfillment of prophecy.
Hutaondoka kwenye dunia hii bila utimilifu wa unabii.
You will not leave this world without the fulfillment of your prophecy.
Hutaondoka duniani bila utimilifu wa unabii.
Every prophecy of your life, every prophecy of your family, every prophecy of your home, prophecy concerning your children.
Kila unabii wa maisha yako, kila unabii wa familia yako, kila unabii wa nyumba yako, unabii juu ya watoto wako.
I stand here in Kisumu, Kenya, and I decree what God has said about you, it must come to pass.
Nasimama Kisumu, Kenya, natangaza kila Mungu ameongea juu yako kitatimia, kitatimia, lazima kitimie, lazima kitimie.
It must come to pass. It must come to pass. It must come to pass. What God has said about you, it must come to pass.
Kila Mungu amesema juu yako kitatimia, juu ya watoto wako kitatimia,
Concerning your children, it must come to pass. Concerning your spouse, your job, it must come to pass.
juu ya mchumba wako, kazi yako itatimia,
Concerning the land of Kisumu,
juu ya mji wa Kisumu.
we speak prosperity.
Tunanena mafanikio, tunanena maendeleo, tunanena ukuu.
We speak progress. We speak greatness. Somebody say, I am not discouraged.
Sivunjiki moyo, sivunjiki moyo, sivunjiki moyo, sishushi moyo, sishushi moyo, sivunjiki moyo, sivunjiki moyo, sivunjiki moyo.
Say, I am not discouraged. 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 I am not discouraged.
Hey!
You know, can you sit down?
No.
Sit down for a short while. Let me round up.
Tuketi kidogo.
The second thing
Kitu cha pili
that would threaten your dream
kitapigana na ndoto yako
is distraction.
ni vitu vya kuondoa mtazamo wako.
In this life, you are going to see many things.
Kwenye maisha utaona vitu vingi.
But you must do what Job said.
Fanya kitu moja, alisema Ayubu,
I've entered the covenant with my eyes.
nimeingia agano na macho yangu.
You must enter a covenant with your eyes.
Fanya agano na macho yako,
You are going to see a lot of distraction.
utaona vitu vyenye vitaondoa mtazamo wako.
There are many things that will attempt to take your eyes off your dream.
Kuna vitu vitajaribu kuondoa macho yako kwa ndoto.
For every Joseph to the palace, there is a Potiphar's wife.
Sikiza, kwa kila Yusufu wa ikulu kuna mke wa Potifera.
For every Joseph to the palace, there's a Potiphar's wife.
Kwa kila Yusufu kwenda ikulu kuna mke wa Potifera.
And never think you can be too spiritual to handle Potiphar's wife.
Sikiza, usidhani wewe una kiroho kumshinda mke wa Potifera.
When you see Potiphar's wife,
Ukimwona mke wa Potifera,
you don't speak in tongues, you speak to your legs.
usiongeleshe na ulimi, ongea na miguu. Kimbia.
When you see Potiphar's wife,
Ukiona mke wa Potifera,
you don't fast and pray, you fast and run.
sikiza, usifunge na kuomba, kimbia kwa kasi.
You don't bind, you escape.
Usifunge, epuka, ponyoka.
There are some people you have to block their number from your phone.
Kuna watu wapige block kwa simu yako.
There are some people that need to relocate from certain counties so that they can make their dream.
Kuna watu wengine mtahama kaunti fulani muende kwa nyingine.
Distraction does not have respect for prayer. It has respect for running.
Sikiza, vitu vya kuondoa mtazamo wako, usiangalie maombi, kimbia.
When you see Potiphar's wife, you don't speak in tongues, you speak to your leg.
Ukiona mke wa Potifera, usinene lugha, ongelesha miguu.
One of the reasons why Eve fell
Sababu ya Hawa kuanguka na shetani.
When God told Adam about the tree of good of knowledge and evil,
Wakati Mungu alimwambia Adamu kuhusu mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
Adam ran far from that tree.
hey, Adamu alikimbia akaenda mbali na mti.
But Eve was strolling around that tree.
Lakini hivyo alikuwa anatembea
This is the tree God said we should not eat.
na Mungu na wewe nawe hii nayo tusikule.
It's called the gravitational force of sin.
Inaitwa nguvu za mvuto za dhambi.
And it was moving around the tree.
Anasonga kipita pita hapo, inapenda hii, anafanya shopping.
This is the tree. This is the tree.
Hii mti
Young man, I can't commit sin with you, but you look good.
kijana, lakini unapendeza, unavuta.
I can never corrupt my salvation, but you have a nice attire.
Yaani wokovu sitaki kuchafua, lakini unanibamba na ile vazi lako, hii look.
Young lady, no, I can't commit immorality, but wow, you look hot.
Sitaki kuingia kwa zinaa, lakini we ni hot hot moto.
When you stay around it, you will soon be among it.
Ukiwa karibu nayo utaungana nayo.
And when he was around that tree,
Hawa alipokuwa karibu na ule mti, shetani akaja.
Satan came. He said, God didn't say you should not admire.
Akamwambia Mungu akisema utamani, hii kutamani.
Looking is free.
Si kuangalia ni kuangalia, kuona ni bure.
You can look.
Kwa hivyo angalia ni bure.
And if Satan said to you, if God didn't say you should not pluck,
Na Mungu alisema kwamba usichune, hakusema usichune, hakusema.
you can pluck.
Kuchuna naye ni bure pia.
God didn't say you should not admire.
Mungu hakusema kwamba usitamani.
You can admire. He said, God didn't say you should not bite.
Tamani tu. Na Mungu unajua hakusema usiume.
What God said you should not eat.
Mungu alisema usikule, lakini kuuma unaweza uma.
So bite it and spit it out.
We uma uonje kidogo na uteme.
After she took a bite,
Alipouma
Satan said, God didn't say you should not suck the juice.
akasema Mungu hakusema umumunye, yani hiyo mchuzi umumunye.
But God, I like this man. He said, but God said, don't chew.
Mungu alisema, hakusema kwamba usimumunye.
And when she put it in her mouth, Satan said, you have started it.
Alipotia mdomoni, shetani akamwambia, hii kitu vile umeanza utaacha tena.
Just finish it.
Maliza tu ulichoanza.
But all this began
Lakini ilianza na
by being around.
akiwa pale shopping.
For you to be free from distraction, you must be far from your distractions.
Ili uokolewe na kuondolewa macho, kaa mbali na vitu vinaondoa macho yako.
Satan does not have horns.
Shetani hana pembe.
Satan is that young man that looks good, that wants you to commit fornication.
Shetani ni yule kijana mtanashati anayetaka kulala na wewe.
Satan does not have wings.
Shetani hana mbawa.
Satan is that young lady that wants to test your salvation.
Shetani yule msichana anataka kujaribu wokovu wako.
Satan does not look ugly.
Shetani si sura mbaya.
Satan is those shillings that is not yours, but wants you to steal them.
Shetani ni zile pesa zisizo kwako, lakini unanyosha mkono kuchukua.
Anything that threatens your salvation is Satan.
Chochote kinahatarisha wokovu ni shetani.
Where you are going is too precious.
Unakoenda ni kwa dhamani.
Don't destroy it for temporary gains.
Usiharibu na raha ya muda.
Don't destroy it for temporary benefits.
Usiharibu na raha ya muda.
Say to yourself, you see, when there's every dream has a cost.
Kila ndoto ina gharama.
Stop dreaming if you can't pay the price for your dream.
Sikiza, wachana na ndoto kama hutaki kulipia gharama.
The cost of a dream is not money, it is your life.
Sikia, gharama ya ndoto si pesa, ni maisha yako.
Every dream has a cost.
Kila ndoto ina gharama.
If you are not ready to pay the cost,
Kama uko tayari kulipia gharama,
then don't be bothered when the dream is not fulfilled.
usisumbuke ndoto isipotimia.
The third thing that will attack your dream, and then I'll pray,
Nitaomba. Kitu cha tatu kitashambulia ndoto yako ni roho ya chelewa chelewa.
is the spirit of delay. And that is what we came to attack this morning.
Hiyo ndio tunapambana nayo asubuhi hii.
That power that has delayed your dream.
Hiyo kitu imechelewesha ndoto yako.
Listen.
Sikiza,
You see, there are some of you that think that some things don't matter.
kuna watu wanadhani vitu havijalishi.
It is small things that destroy great visions.
Ni vitu ndogo huharibu maono makuu.
One day,
Siku moja
a popular entertainer in our country was getting married.
kuna msanii mashuhuri alikuwa anaoleka kule kwetu.
And they were doing their wedding in Paris, in France.
Walikuwa wanafanya harusi kule Paris, Ufaransa.
And they invited me to come and join them.
Wakanialika niende kuunganisha.
So I decided to go with my wife.
Nikaamua kwenda na mke wangu.
And they pleaded that I should come with two of my daughters
Na nikaenda na binti wangu wawili
to come as little bride and flower girl.
ili kukua wale wasichana wa maua.
So my wife was packing our things.
Mke wangu alikuwa anafunga vitu vya kwenda safari.
He packed our clothes.
Tukafunganisha mavazi, tukapakia kila kitu.
He packed things. And I turned.
Nikageuka.
I saw that my wife was also packing bread
Nikaona mke wangu anafunganisha mkate,
and some cans of soft drink, Fanta.
Fanta, soda pale.
So I told my wife, I said, you are going from Nigeria to Paris. You are carrying bread.
Unaenda Paris ubebe mkate huko.
She said, you are not a mother. You don't understand. Children, these children can disturb me in the plane.
Uelewe mimi ni mama.
I need to have something to give them.
Hawa watoto wanasumbua kwa ndege, niwe na kitu cha kuwapa.
I said, bread?
Nikasema mkate tu, mkate.
Soft drinks?
Soda
We can get that there.
ziko huko nyingi.
He said, but while we are flying, they can be hungry.
Lakini kwa barabara sikuna njaa.
I was not too happy, but I kept quiet.
Nikaachana na yeye.
Because I felt when we get to the immigration and to the custom,
Tulipofika pale kwa uhamiaji,
they will ask her to open her bag and they will take out the bread
watauliza wafungue mikoba yetu na watoe mkate kutoka kwa begi lake.
from her handbag and the Fanta. As she got there,
Alipofika pale,
they said, Apostle, this apostle, God bless you, sir. Pray for us. Pass.
tuombe Peter.
I said, this bread and Fanta has escaped.
Mkate na Fanta imepona.
We got to Paris.
Tukafika Paris.
I wanted to join them. They said, come.
Taka kuunganisha, ukasema njoo.
After you join us, you go and have your dinner.
Alafu ukimaliza utakwenda kule.
I joined them in the marriage.
Nikaunganisha harusi.
They said buffet.
Wakasema chakula ya buffet.
I opened the first plate.
Nikafunga lango la kwanza, bakuli ya kwanza.
Leaves and vegetables.
Aya, matawi na maboga.
Second plate, grass.
Ingine nyasi.
Third place, leaves, leaves, leaves.
Ya tatu matawi, matawi, matawi.
And I was hungry.
Nina njaa.
So I turned to my wife.
Nikageuka mke wangu.
I said, where is that bread?
Nikamuuliza mama, ule mkate?
And that Fanta. She said, I thought
Nikasema nilidhani
that you don't want to see the bread.
hukutaka kuona mkate.
I said, I'm not just your husband, I'm your pastor.
Kasema mimi si tu mume wako, mimi
By the authority vested on me,
kwa mamlaka nimepewa.
men and brethren, I was hungry.
Wapendwa, nilikuwa na njaa.
Am I communicating here?
Je, naasilisha kitu?
As you go to destiny,
Unapoenda kwenye hatima yako,
little things matter.
vitu vidogo vidogo ni vya muhimu.
Little things matter.
Haya mambo madogo ni ya muhimu.
You must begin to arm yourself.
Anza kujihami.
Little things matter.
Mambo haya madogo ni ya muhimu.
Joseph was delayed.
Yusufu alicheleweshwa.
It doesn't matter how many years you have been delayed.
Haijalishi miaka umecheleweshwa,
There is a God in heaven.
kuna Mungu mbinguni.
There is a God in heaven.
Yupo Mungu mbinguni, ataangamiza
He will destroy every yoke of delay.
kila nira ya chelewa, kila chelewa kwa maisha yako, kila chelewa kwa familia yako, kwa maisha ya watoto wako, kila chelewa kwa taaluma yako, kila chelewa kwa tasnia yako, kila chelewa
Every delay in your life. Every delay in your family, in the life of your children. Every delay in your career. Every delay in your profession. Every delay in your political career.
kwa tasnia yako ya kisiasa inafika mwisho.
That delay comes to an end. That delay comes to an end.
Hiyo chelewa inafika mwisho.
That delay comes to an end.
Hiyo chelewa inakatika.
That delay comes to an end.
Hiyo chelewa inafika mwisho.
That delay comes to an end.
Hiyo chelewa inafika mwisho.
That delay comes to an end.
Hiyo chelewa inafika mwisho.
That delay comes to an end.
Hiyo chelewa inafika mwisho.
That delay comes to an end.
Hiyo chelewa inafika mwisho.
That delay comes to an end.
Chelewa inafika mwisho.
That delay comes to an end.
Hiyo chelewa mwisho wake inafika mwisho.
It comes to an end. It comes to an end.
Inafika kikomo.
What God has said about you, it will come to pass.
Kila Mungu ameongea juu yako kitatimia.
What God
Has said about you, it will manifest.
Kile Mungu amesema juu yako kitaonekana.
What God has said about you, it will materialize.
Kile Mungu ameonena juu yako kitaonekana.
What God has said about you, it will be fulfilled.
Kile Mungu amenena juu yako kitatimia.
What God has said about you, no power can stop it.
Kile Mungu ameongea juu yako hamna nguvu kitazuia, hamna roho itazuia, hamna uchawi utazuia.
No spirit can stop it. No spell can stop it. It will come to pass.
Itatimia, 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 itatimia.
It will come to pass. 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 Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
We are going to pray against the demon of delay.
Tunakwenda kuomba dhidi ya roho ya chelewa chelewa.
When delay is at work,
Chelewa inapofanya kazi,
a man can be carrying prophecy and be carrying sickness.
kuna mtu anaweza beba unabii na magonjwa.
A man can be carrying the Bible and be carrying affliction.
Mtu anaweza beba Biblia na mateso.
But we're about to crush the yoke of delay.
Tunavunja nira ya chelewa.
Delay is a stretch in time between expectation and manifestation.
Chelewa chelewa ni muda mrefu kati ya mahali ilitangazwa na utimilifu wake.
But there's a God in heaven.
Lakini kuna Mungu mbinguni.
I said there's a God in heaven.
Yupo Mungu mbinguni.
We are going to take a prayer first of all.
Tunakwenda kufanya ombi.
Lord, deliver me from distractions.
Tumwambie Bwana, niondoe na vitu vinaondoa macho yangu.
Oh Lord, deliver me from distractions.
Niondoe na vitu ambavyo vimenipoteza maono.
Lord, deliver me from distractions.
Niokoe na vitu vinapoteza maono yangu.
Lord, deliver me from distractions.
Niokoe na vitu vinapoteza mtazamo wangu.
Lord, deliver me from distractions.
Bwana, nikomboe na vitu vinapoteza mtazamo wangu.
There are some things you call open doors, but they are traps.
Kuna vitu unaweza dhani ni mlango na kumbe ni mitego.
You are going to cry out to the God of heaven.
Tutamlilia Mungu wa mbinguni.
Say, my Father, my Father.
My Father, my Father.
Shout it loud and clear.
My Father, my Father.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
As I pray.
As I pray.
Oh Lord.
Oh Lord.
Deliver me from distraction.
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 Deliver me from distractions.
Open your mouth and fire prayer.
Lord, deliver me from destruction.
Deliver me from destruction. Deliver me from destruction. Deliver me from destruction. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen.
We are going to take a second prayer.
Tunaenda kuomba ombi la pili.
How many of you are tired of delay?
Wangapi mmechoka na chelewa?
God will crush it.
Mungu atavunja hiyo roho.
If your name is Pauline, come here.
Kama jina lako ni Pauline, njoo hapa.
Yabora, Yabara, Yabora.
Basi
Yabora.
Yabo.
Pauline.
Pauline
Pauline has something to do with December. Pauline has something to do with December.
ana kitu kuhusiana na December. December kama ni mwezi wako.
11. 11. December.
December 11.
I want to pray.
Nataka niombe.
Is there a place like Kiryanga?
Yes.
Kiryanga. Kisianga or Kiryanga. Kiryanga or something. Kiryanga. Kiryanga or something. Kiryanga.
Kirianga.
Kiryanga. Which of you is from that area? Huh?
Kirinyaga.
That's where you are from?
Kirinyaga. Wow, wow.
But I'm seeing a place like Giboa, Giboa, Gisboa. Giboa, Gisboa. Huh? Bosua or something like that. Come. Open your palm.
Fungua mikono yako.
Lady.
Dada,
Lady, look at me. You were attacked,
ulishambuliwa,
but God saved you.
lakini Mungu akakuokoa.
And God will keep keeping you.
Na Mungu ataendelea kukuweka.
And anyone under the sound of my voice who is under any form of attack, as I'm praying for this lady, I'm praying for you.
Yoyote ambao uko chini ya mashambulizi, ninapomwombea na kuombea, mashambulizi inafika kikomo.
The attacks will come to an end. I don't like your response in Kisumu.
Itika vizuri Kisumu.
I said the attack will come to an end.
Mashambulizi inakoma.
It will come to an end.
Itafika mwisho.
It will come to an end.
Itafika mwisho.
Who's Mary?
Mary.
You are from South Sudan.
Mary kutoka Southern Sudan.
From South Sudan.
Southern Sudan.
What's your name?
My name is Mary Njoki Kamau.
From where?
I come from South Sudan. I'm working there.
What's your own name?
Na wewe?
Huh?
Mary from South Sudan.
32 years old. Who's 32?
Miaka 32.
Huh?
I'm 32.
How old are you?
32.
How old are you?
32.
Aya. Aya.
In South Sudan,
Kule Southern Sudan.
who is from Lake State?
It's me.
Lake State.
Yeah, it's me.
Whose father is called Jacob?
It's me.
Hey, hey.
I want to pray with you about the blessings of the Lord that I'm seeing
Nataka nikuombee. Nimeona baraka ya Mungu juu yako.
and the help of God that I'm seeing.
Na kuna msaada wa Mungu nimeuona.
Mayak, Mayak.
Father's name, the second name.
Your father's second name is Mayak.
Maya.
Atol.
Ato.
Atol.
Anyak.
Is that your grandfather?
Yeah, Anyak.
Come. I just saw somebody's fight. Wait, wait. I just saw somebody. I'm seeing one part of your, I'm seeing an attack coming on one part of your body.
Naona mtu kama anapooza sehemu ya mwili.
One part.
Sehemu hii ya mwili.
Karen. Karen.
Karen. Karen.
Kimani.
Karen Kimani.
I'm seeing the enemy attack one part of your body.
Naona ushambulizi kwenye upande wa kiharusi ama stroke kitu kama.
You are 25 years old.
Una miaka 25.
We need to stop it.
Tunataka tukomeshe ile hali ya kupooza.
There is something the enemy is bringing on one part of your body.
Kuna kitu kinashika sehemu moja ya mwili.
Please don't waste my time wherever you are. Come here.
Penye huko Karen Kimani,
We need to stop it.
tunataka tuzuie, tukomeshe hicho kitu.
We need to stop it.
Lazima tukikomeshe.
We need to stop it.
Sharti tukikomeshe.
I want to pray against delay.
Nataka niombee dhidi ya chelewa chelewa.
Who is Boniface?
Boniface
Amos.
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 Amos Boniface.
Who is by that name?
Ni nani mwenye hilo jina?
Is it you? That's your name? What's your name? Eh?
Amos Boniface.
Take some steps back. Tanzania. Are you from Tanzania? Huh?
I'm from Tanzania.
You are a pastor?
Yes, sir.
Now the blessings of the Lord will come on you.
Baraka ya Bwana ishuke juu yako.
Please, who knows him? Who knows him? I need somebody to confirm me.
Nani anayemjua?
Who knows him? You know him as a pastor?
Somebody.
As a pastor.
Yes.
Please stand up. You are in Nairobi. Can I pray for you?
From Nairobi. Yes, sir.
Kasarani.
Church is in Kasarani.
Your church in Kasarani.
Kasarani.
Yes, sir.
Now my prayer for you, please, sir, if I give you an advice, I want you to take it.
Nikikupea ushauri nataka uchukue.
All right? It's a future
Kuna usoni.
of what the Lord is saying.
Amen.
Okay?
Sawa.
I'm giving you a counsel.
Nakupa ushauri.
After this meeting, you are going to spend 2-3 days with the Lord.
Yes, sir.
Baada ya mkutano chukua siku 3 na Mungu.
Turn off your phone.
Funga simu.
Because what the enemy is intending will not stand.
Kila ambacho adui anakupanga, mpango wa shetani hautafaulu.
The plan of the enemy will not stand. Because you are preparing to have a major event
Unaandaa kuna tukio event
by
Yes, sir.
kubwa
next month.
Yes, on 16th.
mwezi ujao.
Next month.
10.
Yes.
Yes.
A major event.
Major crusade in Tanzania.
Major crusade.
Ni crusade kubwa.
Yes, sir.
I'm seeing a recruitment of witchcraft.
Oh.
Naona wachawi wakijipangana.
But God is going to disgrace them publicly.
Mungu atawaibisha hadharani.
You are going to see the power of God publicly.
Utashuhudia nguvu za Mungu hadharani.
Witchcraft will be disgraced.
Uchawi utasambaratishwa.
Witchcraft will be disgraced.
Uchawi utaaibishwa.
Everyone here in your life, witchcraft will be disgraced.
Kila mtu mahali hapa uchawi unaaibishwa.
Witchcraft will be disgraced.
Uchawi unafedheheshwa.
Witchcraft will be disgraced.
Uchawi unafedheheshwa. Alibro kanda la mosia.
I want to lay hands on you.
Nanena neema juu yako.
John.
Yohana.
John.
Yohana.
Capiano.
Ka
Capiano. Capiano. John. Is there a place like Meru?
Meru.
Meru. You are from Meru.
Unatoka Meru.
Who's ready to pray against delay? I'm taking your time. This night, I'm going to spend much time prophesying. Your case will be the next.
Hallelujah. Jioni tutachukua muda mrefu kukutabiria maisha yako.
Your case will be the next.
Sikiza, wewe ndio unafuata kwenye huo mlolongo.
This man is very good. You are from Meru.
Umetokea Meru.
Capiano.
Yes, sir.
What's the meaning of Capiano?
Jina hiyo lako linamaanisha nini? Kabiazo.
Kanampio.
Kanambio.
What's the meaning? What's the meaning?
Maana yake ni nini?
Giant.
Giant.
Yes, sir.
Jitu.
Oh, you are a giant.
Kumbe ni jitu.
Stand up.
Simama jitu.
You are not happy.
Una raha.
You are wearing a suit now.
Yes, sir.
You are looking nice, but you are not happy.
Umevaa suti.
Yes, sir.
Because something happened. And we're going to pray.
Kuna kitu takuombea.
There's a letter. There's a posting.
Yes, sir. Yes, sir.
There's a posting that you received.
Yes, sir. Yes, sir.
And you are not happy.
Yes, sir.
Because that posting is taking you out of where you have been.
Yes, sir.
This is somebody who will leave Nairobi and will take you to another place.
Yes, sir. Yes, sir.
Because I'm seeing you with a uniform.
Yes, sir. I'm a police officer, sir.
And you say, this is not where I want. Apart from that, I'm seeing a group of people
Naona kundi la watu wamekutanika.
gathered like a church.
Yes, sir. I'm an apostle, sir.
You're also an apostle.
Yes, sir.
You are a police apostle or an apostle police.
Yes, sir. An apostle.
Mtume pastor
Hey!
hey!
Akama, are you seeing what God is doing here?
Unaona kile Mungu anafanya hapa?
Hey!
Hey!
God bless Prophet Akama.
Mungu ambariki Nabii Akama.
Tent of testimony. God bless you guys.
Mungu akubariki.
God bless the SOP, all the SOP. God bless you.
SOP, Mungu awabariki.
God bless Archbishop Harrison. God bless you, sir.
Askofu, Baba Askofu Harrison.
All the bishops, everything happening here today is because we have one faith, we have one mind, we have come. You see, God is uniting the church in Kenya.
Mungu anaunganisha kanisa la Kenya.
God is uniting the church.
Amen.
Nations will begin to learn from the unity of the leadership of Kenya.
Mataifa itajifundisha na umoja wa Kenya.
Different nations will begin to learn.
Mataifa ya nje itajifunza.
On the day of Pentecost, when the Holy Ghost came,
Siku ya Pentekoste Roho aliposhuka,
everybody had something to say, but they allowed Peter to say it.
kila mtu alisema kitu, lakini waliruhusu Petro aongee.
Everybody had something to say, but they kept quiet for Peter
Kila mtu alikuwa na cha kusema, wakanyamaza Petro aongee ili apeana maelezo,
to be their expression. And 3,000 was saved.
na 3,000 wakaokoka.
If everybody had spoken,
Kama kila mtu angeongea,
50 would have been saved here, 20 saved here, 10 saved here.
wengine 50 kidogo, wengine hata 20, hapo kidogo kidogo.
But when Peter spoke, it became a collective massive harvest.
Lakini Petro aliongea, wakapata mavuno mengi.
We reverse the posting now.
Tunabadilisha, utarudishwa mahali penye unatakana kufanya kazi.
And we ask for the blessings of God upon you.
Tunakutamkia baraka ya Mungu.
The Lord just whispered to me, said, son, rebuke delay, rebuke delay.
Bwana ananiambia kemea.
Now, how many of you are ready now to rebuke delay?
Wangapi mko tayari kukemea roho ya kucheleweshwa?
If you have your spouse with you, maybe your wife is with you, hold her hand.
Kama una mkeo mumeo, shika mkono wake.
If the person by you is your friend, hold the person's hand.
Kama uliye naye ni rafiki, shika mkono.
Hold that person's hand.
Shika mkono mtu yule.
You are going to pray.
Tunakwenda kuomba.
You are going to pray.
Tunakwenda kuomba.
Lord, I pray for this person I'm holding now.
Namuombea huyu ninayemshika mkono.
Every yoke of delay.
Kila nira ya kucheleweshwa.
Every yoke of delay.
Kila nira ya kucheleweshwa.
Every yoke of delay.
Kila nira ya kucheleweshwa
In the life of this person,
katika maisha ya mtu huyu,
catch fire.
waka moto.
As we are taking this prayer, power will fall.
Unapochukua ombi, nguvu zitashuka.
Say, my Father, my Father.
My Father, my Father.
I pray for this person I'm holding.
I pray for this person I'm holding.
Every yoke of delay.
Every yoke of delay.
Catch fire.
Catch fire.
Mikono
I'm going to release. When I say spirit of delay, you will scream, catch fire. We are doing that 3 times.
Mara tatu.
And this place, all of you that have been on one spot for a long time, unable to move, those of you are prophesied upon, just hold on, I'm coming back to you. All of those of you that have been on one spot
wale mmegwama mahali pamoja kwa miaka mingi,
for years, fire will move you.
Moto utakuondoa.
When I say spirit of delay, you will shout, catch fire.
Utasema catch fire, akisema spirit of delay.
Spirit of delay! Aha, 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 Jesus, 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 Jesus. Aha, Holy Ghost. Aha, aha, aha. Yako paradazaga. Yotadadash. Yotadadadada. Holy Ghost. Akoparatiaza. Just help them for me, please. We are going to repeat it now. As we repeat this, those who have not been able to rise in their families,
tunaporudia wale ambao hawajaweza inuka kwenye familia zao,
the power of God will come upon you like fire.
Nguvu za Mungu zitashuka kama moto, kama umeme.
like currents of electricity, Spirit of delay. Jesus, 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 Jesus. Jesus. In Jesus' name.
Amen.
We're taking the third one.
Ombi la tatu.
What is that?
Papa, sir, he said he had an accident, sir. And for the past 8 years, sir, couldn't walk normal. While you were giving prophecy, the hand of the Lord came upon him, sir. He stood up, started checking himself, and he's walking, sir. He doesn't need the use of this cane again. Healed by the power of God, sir.
Give the Lord a shout.
Hallelujah.
Give the Lord a shout. We are going to take the third shout.
Tunaenda kufanya ya tatu.
Except you are not sick here. Except you are not blind here.
Tuseme si kipofu wala si.
The only thing that will stop a blind eye from opening is if it's not here.
Kila kitazuia jicho kipofu lisifunguliwe ni kutokuwa hapa.
The only thing that will stop a deaf and dumb and paralyzed person is if it's not here.
Ni vile kama hawapo ndio itawazuia tu. Lakini kama uko hapa,
Except you didn't come.
iwe kwamba hukuja, lakini hatumekuja,
But so long you came, when we start praying now and in the evening session,
tutaomba saizi na jioni,
you can't escape being healed.
utaepuka kupona.
You can't escape.
Amen.
All of you here, hold your hands together.
Mikono yote hapa imeinuliwa,
Left and right.
kushoto kulia.
Lift it up.
Inua juu.
I just saw a light
Nimeona mwanga ikiangaza hapa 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 hapa.
shining here. It's the light of favor.
Naona mwanga wa kibali.
And God is pouring that light like a garment
Mungu anamimina kama vazi linakuvalia, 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 linakuvalia.
upon you, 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 upon you.
Hallelujah.
Miracles. What happened?
Miujiza. Nini imetokea?
Papa, sir, Mama Mary here said for the past 4 years, as a result of arthritis, she couldn't walk. Here is her husband behind her. It is Papa that was helping her, brought her into the meeting. Why the word came, the power of God came upon her. Mama Mary is healed, sir. She's walking on air. The husband holding the cane behind her, sir.
Shout Jesus!
Jesus!
How many of you there want prophetic mantle?
Wangapi mnataka vazi la kinabii?
Hold your hands. Hold your hands.
Shika mkono, shika mkono, kila mtu shika mkono.
Left and right. Left and right. Hold hands. Hold hands.
Shika mkono.
Hold hands.
Shika mkono.
Hold hands. Lift it up.
Inua.
You want prophetic mantle?
Unataka vazi la kinabii?
Like a garment. Like a garment.
Vazi la kinabii kama vazi linakuvalia.
Like a garment. It's coming. God will open your eyes.
Mungu anafungua macho yako, atanena nawe, atakuongelesha.
He will talk to you. He will speak to you. Prophetic mantle.
Vazi la kinabii kama vazi, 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 vazi,
Like a garment. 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 Catch it, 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 like a garment.
vazi, vazi.
I release the spirit of miracles.
Naachilia roho ya miujiza.
Baratusigra. Ooh. A blind eye is being opened.
Vipofu macho inafunguka.
A blind eye is being opened.
Sikia, kuna macho ya kipofu inafunguliwa.
Jesus is healing somebody's eyes.
Yesu anaponya macho ya mtu.
He's touching someone's bone.
Anaguza.
Someone's bones.
Anaguza.
Someone's eyes.
Yes.
There is someone here.
Kuna mtu hapa.
Listen, listen, listen.
We sikiza.
There's someone here.
Kuna mtu hapa.
You are a Muslim.
We ni Muislamu.
But you have just been healed of a spinal cord attack.
Umepona maumivu ya uti wa mgongo.
A problem in your spine.
Una tatizo katika uti wa mgongo.
You have just been healed
Umeponya na wewe ni Muislamu.
by the power of Jesus.
Kwa nguvu za Yesu.
By the power of Jesus.
Umepona kwa nguvu za Yesu.
By the power of Jesus.
Umepona kwa nguvu za Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus is walking.
Yesu anatenda kazi.
He's walking.
Anatenda kazi.
Just wave your hands to the Father.
Inua mikono kwa Baba.
Everybody in this stadium, make sure you are on your feet.
Kila mtu ulioko hapa hakikisha umesimama.
Honor Jesus.
Heshimu Bwana Yesu.
Be on your feet.
Simama kwa miguu yako, usiketi tafadhali.
Honor Jesus.
Mheshimu Mungu kwa kusimama, usiketi.
If you miss tonight,
Ukikosa jioni ya leo na kuhurumia,
I pity you. Because what God will do will go into the annals of Kisumu.
kile Mungu atatenda kitaandikwa kwenye maktaba za Kisumu.
You don't have to miss tonight.
Usikose jioni,
It will be great.
itakuwa ikuu zaidi.
Thank you, Father.
Asante Baba.
We appreciate the deputy governor is here with us today.
Tuna naibu wa governor, asante kwa nasi.
The deputy governor is here. Let's give the Lord a hand for him.
Tumpigie makofi, tunatambua uwepo wa naibu governor.
God bless the government of Kisumu. Please, just wave your hand, sir.
Mungu abariki serikali ya Kisumu.
Wave your hand, the deputy governor. Okay, that's him over there. Please just celebrate him, celebrate him, celebrate him.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Celebrate him as he waves his hand.
Mshangilie naibu wa governor.
God bless you, Your Excellency.
Mungu akubariki.
God prosper you.
Mungu akufanikishe mdhamaka.
In Jesus' name.
Amen.
Lift your hands. Touch him, Lord. Touch. And we ask the blessings of the Lord. Everybody put your hands on your head.
Kila mtu weka mkono kwa kichwa yako.
You are going to recover lost years.
Tutarudisha, tunarejesha.
Lift your hands.
Inua mikono.
Restore to her. Touch. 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 Put your hands on your head, everybody.
Weka mkono juu ya kichwa chako.
Father, restore all that she has lost. Touch, touch.
Rejesha kila kitu amepoteza.
Saka. Prophetic mantle, apostolic mantle.
My God.
Take it. Grace. Grace. I speak a blessing upon you. A blessing, a blessing.
Roho wa neema akukalie. Bwana akubariki.
A blessing. Let this man become a wonder.
Afanyike ajabu.
Take it.
Chukua
A wonder. Let your hand be on your head.
kwa ajabu. Weka mikono juu ya kichwa chako.
El Roi. El Roi. Nobody else like you. El Roi. El Roi. El Roi. Nobody else like you. Please, there was a young man yesterday that I made a promise to. Let your hand remain on your head.
Yule kijana ambaye
Who came out
nilimwahidi shilingi 100,000, 100,000,
were to give me 100,000 shillings. Where is he? I thought, was that yesterday?
yuko wapi? Ako wapi?
Come, come, come. Nobody else like you. Now, unto him that is able to do, put your hand on your head and begin to tell the Lord the delay is over. The delay is over.
Weka mikono juu yako. Chelewa imekwisha.
I can't hear you talk to the Lord.
Cheleweshwa imekoma.
Heavenly Father, we exalt you.
Baba, tunakutukuza.
We give you all the glory for what you have done already in this field.
Tunakupa utukufu kwa kile umetenda katika uwanja huu.
Master, as your spirit is still moving in this place,
Bwana, Roho wako anapoendelea kutembea kote mahali hapa.
we ask the Lord God, you encourage and build all those who are suffering.
Baba, tunaomba watie moyo wanaoumizwa.